Okay bana, mambo vipi mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa ya Producer Daizo au ya Daizo Jasper. Bana, tumekutana katika mwendelezo na hii hapa ni sehemu ya 4 kabisa katika kuandaa project ya kwaya na kumix. Ya, bana, kama ni mgeni wa hii channel basi ningekuomba uweze kufanya vitu vya muhimu sana katika hapa channel. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, lakini pia kitu cha pili usisahau kugusa alama ya kengele. Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, na hicho kitendo cha kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi katika channel yangu ya YouTube hapa ya Daizo Jasper au Producer Daizo. Bana. Okay bana, naomba niadi tena grupu jingine hapa kwa ajili ya kuisendi solo yetu hapa, tuanze kumix solo. Tukishamaliza kumix solo lazima tuangalie tena sehemu nyingine ya tuweze kuja kufanya mastering katika tuweze kufanya mastering katika project yetu hii hapa. Tutafanya paka mastering, wala usijali. Mimi nina muda wa kutosha sana katika kukufundisha. Lakini kwa wale watu ambao unahitaji plug zinapatikana kwangu kwa bei nafuu, unaweza kunicheki kwa namba yangu 0613 13 4 7 36. Inapatikana WhatsApp, Telegram inapatikana, mawasiliano ya kawaida unaweza kunicheki. Okay, hii hapa bana solo yetu sisi bila hata kuadi grupu, ngoja ni send tu hapa.
Munyabyaha.
Okay, nitaisend kwa sababu sitaki niwekee reverb ya hivyo, nitaisend huku.
Korera, korera. Munyabyaha.
Okay bana, tunasikia solo yetu inakuwa kama vile na mpalazo nini. Okay, lakini haina shida, tutaiweka sawa. Nitakuja huku nitasema okay, lakini pia nitakuja ni copy. Okay, unajua na copy nini hapo? Hapo bana na copy hizi hapa plug ambazo niliziweka pale, alafu zene nije ni apply katika grupu namba 2 hapa ambalo ni grupu la nani? Okay, ambalo ni grupu la solo. Nitazima hizi hapa flex, nibakize tu plug za kwenye grupu hapo. Twende tuone
Korera, korera. Munyabyaha, munyabyaha.
hapa. Nitazirudisha hizi kwa sababu mwimbaji hana bezi. Kwa hiyo tukikata hapo tukua tumemonea, tukua tumemnyima sauti, tukua tumemnyima sauti. Okay.
Korera,
Okay, then nitakuja hata pia huku
korera.
nita apply upya FabFilter kwa sababu yale matatizo ambayo niliyafiksi kwenye backing au kwenye solo zile, aha, ni yale matatizo hayawezi yakawa sawa na hapa. Hapa napo kuna matatizo yake tu.
Munyabyaha, munyabyaha. Korera,
Bana, mimi nimekuja kugundua hii hapa project wametumia mic ndogo sana.
Lakini hatujapoteza muda. Pia itawasaidia hata wengine ambao hawana vyombo vya kutosha. Project imetumwa hii kutoka Kongo, sijui huko Burundi, Kongo, itakuwa Kongo. Mimi bana nipo Kigoma hapa. Kwa hiyo project imetumwa kutoka Kongo. Kwa mimi ndo nafanya mix. Then sijajua mic waliotumia, lakini naona mic ni ndogo sana kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria kuielewa.
Korera.
Okay, lakini tutakuja tucheze na compressor tena. Okay.
Munyabyaha, munyabyaha.
Okay, then nitakuja ni apply. Bana, nitakuja ni apply kitu hiki hapa. Nitakuja ni apply, okay, hiki hapa twende.
Korera, korera.
Okay bana, vocal yetu ndo hivyo jinsi kama unavyosikia, lakini pia nitakuja hapa nitaweka 7 7 kwa 7. Okay.
Munyabyaha, munyabyaha. Korera, korera.
Kwa nini nimeapply limiter kuifanya vocal yetu ipate uhai, ipate nguvu, kwa sababu haina nguvu kabisa.
Munyabyaha,
Baada ya pale tutaachilia hizi.
munyabyaha.
Okay bana, tutakuja tu apply tena nini? Tuta apply EQ katika solo yetu hapo. Tuweze kuona inakaaje.
Korera,
Sijajua umepigia beti kigani, lakini nitajibika kutafuta key ya beti ambayo imepigiwa.
korera. Munyabyaha, munyabyaha. Korera, korera. Munyabyaha, munyabyaha. Korera.
Okay bana.
Korera.
Okay. Okay bana, mimi sina ziada, naomba nikutakia siku njema, tukutane katika mwendelezo wa tutorial zetu, lakini kipindi hiki hapa nitakuwa nimeishia hapa. Okay.